Na mtazamaji wa Bongo Plus TV kutokea hapa Tegeta, Dar es Salaam, mtaa wa Container huku, si ndio hivyo?
Madare.
Madale Container. Nimemtembelea mtumishi wa Mungu mchungaji Richard Hananja. Kama unaweza kutazama hapa, tupo katika kasri ama ikulu, wengine wanaita jumba, yani vyote hivyo unaweza kaita, lakini ndo mahali ambapo anaishi mtumishi wa Mungu mchungaji Richard Hananja. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Cha msingi tu ambacho unatakiwa sasa hivi wewe ni kuhakikisha kwamba umeenda katika YouTube channel yetu, umesubscribe na kuweza ili wewe kuwa mtu ambaye utakuwa unatazama matukio yote ambayo yale ambayo tutakuwa tuna-upload na kuyapandisha kupitia mtandao huo. Jina langu mimi Victor Madaha Vigalax 96, nyuma ya kamera yuko rafiki yangu wa nguvu Lil CK. Mchungaji, heshima yako.
Ah, nzuri sana.
Mimi nastahili kukusalimia. Shikamo.
Marhaba, maisha mazuri tu.
Safi.
Safi sana.
Mara ya mwisho tunakutana nilikuta miti yako ndo bado kidogo inakuwa kuwa, lakini sasa hivi naona matunda unamwagilia mwagilia. Vipi maendeleo yake yakoje?
Maendeleo mazuri, unaishije katika umri huu bila kuwa na matunda matunda? Kwa hiyo wakati mwingine umri huu sio wa kununua matunda. Na mimi maji ninayo, nina maji ya kuvuna ya mvua, na maji ya bomba Dawasco, nina maji ya kupekecha ya kisima ya kudrill. Kwa hiyo lazima ndimu zinaoza hapo, malimao yanaoza, machungwa atakula vijana kama nyinyi mkija hapa, baadaye mtakula machungwa, mastafeli, mafenesi, ndizi ndio napambana nazo.
Safi.
Kuku wa kienyeji kibao. Kwa hiyo lazima umri wa uzee, usile bata ujanani, kula bata uzeeni.
Uzee.
Ujana ukila bata unabatuliwa. Uzeeni unakula bata safi. Hela za uzeeni ndio nzuri kuliko hela za ujanani. Maisha safi ya uzeeni ndio mazuri. Utapata ndugu wengi. Wengine watasema wamezaliwa na babu si na nani, sababu una maana ya uzeeni, una maisha mazuri uzeeni. Jihurumie, jitese ili uhurumie watu, jihurumie ili uhurumiwe uzeeni. Kwa hiyo vijana wanahitaji kujitesa, pandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Sio upande kwa shangwe tu unakula bata sasa hizi, utavuna machozi baadaye. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nina raha hapa. Kila kitu, sio kwamba nile nini nitakula nini. Kwa sababu kuna maisha nile nini. Lakini kuna maisha nitakula nini. Unachagua chakula uje. Sikukuu sio mpaka wakati wa sikukuu, Pasaka na Christmas wanachinjwa au Idi, wanachinjwa wakati wote ule.
Muda wote.
Na ujisikia. Ndio maana nimejenga majengo yale mazuri ya kuishi watu. Nimewapangisha kuku. Na ukimpangisha mtu mtagombana, mpelekane serikali za mtaa, mara mzozane, kodi bado, na huku wewe mchungaji watu watakulaumu, mchungaji gani unadai kodi kimwamba.
Sasa.
Kwa hiyo nikaona ngoja niwapangishe kuku. Lakini udhi namchinja, namtengeneza mchuzi. Na mtu utamtengeneza mchuzi.
Hawezi.
Wakati mwingine wapangaji wababe kuliko mwenye nyumba. Kodi hana. Sio kwamba anapenda ubabe, hela hana. Sasa ataenda wapi? Lazima atengeneze kukomaa. Na hiyo mimi kule majengo yangu napangisha kuku.
Sasa.
Kuku anaishi humo, ananipa mayai, lakini udhi tu anapigwa kisu.
Utofauti wako na watumishi wengine ambao tunawafahamu ni pamoja na utofauti wako wewe, kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ni mtu wa watu, unacheka na watu, sio mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kaa kidogo ni mkali kwenye mambo fulani. Uko peaceful hapa na watu wengi ndio maana wamekuwa wakikupenda sana. Tofauti na maisha hayo, pia nimegundua hata sehemu ambayo unaishi, mtu akikutazama na maisha unayoishi yanastahili, yani una eneo kubwa na nini. Mwanzo ilikuwaje wakati unawaza kununua eneo kubwa kama hili uishi? Kwa nini ukuamua tu kwamba hebu niende kama na watu wengine wanavyofanya, kwa sababu wanaweza kusema labda hizi pesa anatumia vibaya na nini, lakini wewe umeamua kuishi maisha yako. Uliwaza nini hasa?
Mimi nilinunua huku hata kabla bado sijawa mchungaji. Mimi nilikuwa nachimba dhahabu Chunya. Ndio maana maisha haya yote nayafahamu. Mimi nimezaliwa Dar, na wakati ule Dar es Salaam na Pwani yote imeunganishwa pamoja kabla hajatenganishwa na watu ambao waliona ni vizuri tuwatenge hao watu wa Pwani waishi wenyewe.
Sasa.
Unaona, wakomae wenyewe, wacheza ngoma si wafanya nini, ndio walikuwa wanalaumiwa ujue. Lakini hata kwaya ngoma ujue kanisani. Watu wanashindwa kutafsiri juu ya ngoma.
Sasa.
Wanacheza ngoma au nini, hata kwaya ni ngoma. Kila kitu, hata hiyo kwenye sherehe za nini zinazopigwa kwenye sherehe mbalimbali ni ngoma. Kwa hiyo wakati haijatenganishwa Dar na Pwani, sisi ndio tulizaliwa. Kwa hiyo maisha yetu haya tunajua maisha yote, tunaishi na mtu yoyote ule. Ukizaliwa town unakuwa mtu wa watu wote. Una kujitenga tenga ujue. Lakini pia mimi nilienda kuchimba dhahabu Chunya, sasa maini Makongorosi Matunda. Sikutaka kuajiliwa kanisani, ndio mara yangu ya kwanza kuajiliwa. Nimeajiriwa kwa Wahindi, nimeajiriwa maeneo mengi. Nimeacha kazi mwenyewe kwamba naweza kuishi bila ajira. Na ndio maana hapa nimeacha uchungaji kabla ya miaka. Nimeandika mwenyewe barua kwa hiari nikaacha. Bado miaka 5 na natunzwa vizuri kanisa la Wazo hili. Napewa kila kitu, nasafiri popote. Nilifika mahali nikasema basi. Na huko nimenunua mapema sana na mke wangu Dr. Rose.
Tumenunua huko mapema 1996 ukiwa pori huko. Mimi nimechimba dhahabu, nimechonga vinyago, wanapeleka vinyago Nairobi na Arusha, nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma, Chianga. Kwa hiyo maisha yote najua, hakuna mkoa ambao mguu haujakanyaga. Nimetoroka mimi kwenda Kongo, naongea Lingala kama Mkongomani. Nimekwenda Kenya mpaka Tana River huko. Nimefika Msumbiji. Kwa hiyo maisha yote nava. Najua maisha ya prison, najua maisha nje. Kwa hiyo ndio maana maisha haya nayachukulia, nakumbuka nilikotoka. Kuna watu huwa wanasahau walitokea wapi. Ndio wenye majivuno hao. Na wakati mwingine malimbukeni. Waliozaliwa kwenye utajiri wala hawana shida. Hawa malimbukeni waliopata utajiri njiani. Wewe. Kila wakati ana hofu, anaona kila anamsogelea mwizi. Kila kijana anamuona mwizi. Kila anampa kazi mwizi. Hawa malimbukeni. Lakini sisi tulioishi maisha yote ya kawaida, wagonga kokoto, wapakia kifusi. Sisi tunajua maisha. Tumefanya kazi kwa Wahindi, kazi ngumu. Mimi fundi seremala, fundi bomba, fundi mjenzi. Na sikuomba kuwa mchungaji. Mchungaji nimepelekwa na watu. Watu wanasema Hananja, Hananja, umeingia mwenyewe kwa njia ya rushwa. Mimi nimepelekwa na watu. Hakuna mahali nikaandika barua kuomba nataka kuwa mchungaji, never. Mimi nilikuwa na sali, watu wakanipenda, wakanipeleka uchungaji, wakanilipia wenyewe ada. Mimi ingekuwa hawa viongozi wa makanisa kunichagua kwenda uchungaji na uongozi wa leo uliopo leo, nisingeenda. Wangenikataa ujue, kwa sababu mimi nazungumza ujue mapema. Wanataka watu wale, baba haleluya, glory to God, oh haleluya. Hata kuongea mtu anabadilisha lugha, haleluya, mpendwa. Mnaongea sisi kama umekunywa supu walimu wa mbuzi, uendi. Unaonekana mjeuri, una kiburi, na ujue nidhamu na hekima ya Mwafrika ni kunyamaza, hata kama unaonewa. Ukisema wakati ule kina Mwalimu Nyerere wanasema wanadai uhuru, walionekana hawana adabu, wanaonekana wajeuri, wanaonekana wanataka kuwatingisha wazungu, lakini baadaye walipopata uhuru watu wanachekelea leo. Ndivyo alivyo Mwafrika. Usimshirikishe. Sisi mara nyingi baadhi ya Waswahili wasiwashirikishe jambo lako na usiwatetee ujue. Ukiwatetea unaangamia. Kama unataka kusema sema wewe. Hata wachungaji usiwatetee. Ukiwatetea sema kama wewe maoni yako. Useme nawatetea au uko pamoja nao. Wao wakati wote ni wagonjwa kama watumwa ujue. Saa zote wanaogopa maisha, njaa ujue. Yaani akili inafungwa, hawezi kuishi nje ya kazi. Yaani akili inafungwa, hata akitaka kukopa anakuambia mwisho wa mwezi. Utasikia tu anasema mwisho wa mwezi, anamwangalia mwajiri. Hawezi kuishi nje ya kazi. Ndio maana mimi nilipostaafu vile vile vyao vilivyonipa vya kustaafu, ndugu mtangazaji, nilikula vyote mpaka viishi. Nilikuwa navitoa kwenye simu nianze upya maisha.
Vimalize.
Mpaka vyote nilivyomaliza mwaka mmoja. Na hela nyingi naitoa kwenye simu mpaka waliponiletea ujumbe kwamba imebaki 10,000 kwenye akaunti. Ndio sasa naanza upya maisha. Mkichungulia vihela vya kustaafu utakufa mapema. Vinaisha kila wakati. Vitolee kwenye simu. Natoa kwenye simu, naandika namba, natoa, natoa, natoa mpaka ilibaki 10,000. Hapa maisha naanza upya kama vile sijaajiriwa. Naanza upya nizoee maisha mapya.
Hapo tunazungumza mwaka gani hapo?
2021 mimi niliacha. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Japokuwa alitaka kuniondoa mapema. Kina Mwambungu hapo kutoka Kunduchi, mzee Mwambungu na Mwangomola kuja kutaka kuniondoa mapema. Nikasema muda bado, nitaondoka tu. Mimi sijazaliwa huku, sijanyonya kanisa, sijanyonya kazi. Yuko mama alioninyonyesha na nimeajiriwa, nimeonekana mtu mzima huyo. Siajiriwa nikiwa mdogo. Ukiwa mdogo na ukiajiriwa unajua una kitu. Ndio maana mtu anakuajiri. Ila wakati mwingine anakunyanyasa wakati ameona una kitu ujue. Hawezi kuajiri mtu asiyekuwa na kitu. Kwa hiyo nikasema we Mwangomola na we Janeth Mwambungu subirini. Mimi nitaondoka tu, tarehe itafika. Na nikaondoka. Nikaondoka naishi saizi.
Na maisha yanaenda vizuri.
Na hapa sio hapa. Mimi napenda maeneo makubwa. Ukienda kule Kibaha kujenga soba ekari 10. Mtu mmoja amenipa ekari 10. Saizi nimenunua viwanja 20, karibu 10 Vigwaza. Naendelea tena mbele huko Mzenga. Jamaa mmoja mchungaji wa Pentekoste anakwenda kunipa ekari 20. Yaani mimi natamani mapori yote yangekuwa ya kwangu.
Miliki.
Ni ya miliki. Hii Tanzania yenye ardhi nitakuwaje maskini? Nafanya kazi, unaona nalima hapa, umenikuta namwagilia huko. Kazi na nifanye mpaka parapanda ya mwisho itakapolia, mwisho wa maisha yangu ndio naacha kufanya kazi.
Mchungaji, kuna hii kauli ambayo watu wengi sana wamekuwa naweza nikasema wanaitumia katika kujifariji ama kusapotiana ama kutiana moyo. Wanasema kwamba mali, vitu vyote, fedha, dhahabu, vyote hivi ni vya Mungu na tutaviacha hapa duniani. Lakini kuna watumishi ambao ama watu wengine wanasema kwamba vyote hivyo lakini vipitie kwako. Wewe upo wapi hapa kwa upande wako?
Kwenye maandiko anasema usijitaabishe kupata utajiri. Yaani usijitaabishe, yani usikubali hata kuwa jambazi, kuwa mwizi, fisadi kwa ajili ya kupata utajiri. Hiyo ndio mbaya. Kupenda fedha ndio mbaya. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Paulo anaandika, lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Ukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Anaandika vizuri kwa Timotheo, lakini kwamba watu wasipate tabu sana mpaka wakauana kwa ajili ya fedha. Mtu akapoteza sifa njema na jina lake kwa ajili ya fedha. Anaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza, ili kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Unaweza ukapata jina baya sana kwa ajili ya fedha, lakini kuwa na fedha ni vizuri kuwa nazo. Na utaishije bila fedha? Hata Yesu alichagua mtunza hazina. Mtaomba barabara zitokee, mtaomba makanisani vinanda vitokee, mtaomba mpaka mfe, mpaka hela. Hela ina nguvu. Ukisoma katika nini Mhubiri sura ya 12 anaandika mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Anaandika tena Biblia, fedha ni jawabu ya mambo yote. Kupenda fedha ndiyo dhambi, kuwa na fedha ni vizuri sana. Kuwa na fedha ni ulinzi. Kuipenda, yani kupenda maana yake kuitanguliza kutoka kitu chochote. Uko tayari kuua mtu, uko tayari kukata mikono ya albino, uko tayari kutoa mtu kafara, hiyo ndio dhambi. Lakini kuwa na fedha sio dhambi. Fedha ni mali ya Mungu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye fedha Mungu sio mlokole, mwanajeshi. Fedha inahitajika.
Kwenye fedha.
Kwenye fedha sio mlokole, inahitajika fedha. Ukiwaacha hivi hivi watu hawatoi hela.
Kuna vijana na watu wazima wakina mama tunaona anaenda anaombewa, upate muujiza kesho amke, sijui umetumiwa pesa kwenye Airtel Money yako. Tunaona watu wanaombewa, wanasali, wanalia. Hii miujiza ni kweli ipo ama ni kutiana moyo, kuwadanganya waumini?
Sasa miujiza ipo, lakini kwa sababu gani? Muujiza upo, lakini sio kila wakati unaamka unatarajia muujiza. Sio kwa mfano hapa huwezi kuwaza kila wakati ukiamka unapita barabarani kwamba utaokota hela. Unaweza hata miaka 10 usiokote. Inaweza kutokea mara moja ukaokota, hiyo ndio kama muujiza.
Huo ni muujiza pia.
Lakini kule kanisani tunatiana moyo tu, lakini kwamba unaweza kuombewa fedha inaingia kwenye muamala unaingia. Yule anayewaombea mbona mwisho anataka sadaka? Sasa angejiombea mwenyewe. Na anamaliza kuombea anadai buku mbili yako ya sadaka, anakupuna unarudi bila kwa mguu, una nauli. Sasa hiyo ndio mazingaombwe. Mimi yani hapa nije nikuombee upate fedha, alafu mwisho nikwambie nimeweka kapu weka sadaka. Hiyo mazingaombwe tu, hamna kitu kama hicho. Watu wafanye kazi. Kubarikiwa sio fedha, baraka ziko nyingi, hata afya hujui. Anaandika kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Ile waraka wa tatu wa Yohana una sura moja. Sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote, mambo matatu: ufanikiwe kimwili, ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kinafsi. Yote hayo. Na hiyo ndio changamoto. Na hiyo sio kwamba kufanikiwa ni kuwa na hela. Hata watu wasiokuja kuombewa na hela. Na zao tunasemaje? Waganga kienyeji wana hela. Waganga kienyeji wana magari. Kufanikiwa sio hiyo tu. Kufanikiwa jambo la kwanza kiroho, utaenda mbinguni. Hata kama una hela mbinguni utaenda, ndio jambo la kwanza. Na Yesu hakuja kuombea watu wapate hela, amekuja kuambia watu watubu na kumwamini yeye waende mbinguni. Ndio ajenda kubwa. Hizi nyingine hizi ni mbwembwe. Ndio maana anasema utafuteni sana ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hivi ni virupurupu tu. Kwamba sio ndio jambo la kwanza. Sisi tumetanguliza ndio jambo la kwanza. Ajenda ya Bible, ajenda ya Yesu sio hela kwanza. Maana yeye mwenyewe kama angeweza kutengeneza hela asingemchagua Yuda kuwa mtunza hazina. Hakuombea apate hela hata siku moja, na walipewa na watu. Yesu mwenyewe si ndio angesema hela zitokee? Wanafunzi wa matajiri, waangalie wanafunzi walimuulizaje njaa wakati ule, anasema tumeacha vyote tumekufuata, utapata nini? Mbona Yesu angesema pokea mafedha, pokea magari? Wenyewe hawana kitu wakati ule. Wanafunzi wenyewe aliowachagua mwenyewe amekesha usiku kucha katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Lakini hao baadaye wanamuuliza, huyo Yesu ndio angewaombea hela Yesu wale. Angekuwa Yesu wa leo hapa angesema pokea Prado, pokea ndege, pokea treni. Yesu anawaambia, mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa. Mbweha wana mapango. Anawaambia mimi sina kitu katika vitu vivyo vya dunia, sina. Kwamba siwezi kuwapa hivi. Lakini ufalme wa mbinguni ndio muhimu sana. Ndio ajenda nilokuja nayo. Hivi vipo kwa watu wote. Hata wale ambao hawamjui Yesu wanavyo. Nenda Kariakoo kwenye maduka makubwa kinana, kwani wanamjua Yesu? Nenda wako Wahindi, Wahindi wanamjua Yesu. Yesu Wahindi wanamjua Buddha. Mungu wao ng'ombe kwetu kitoweo, lakini wana mane. Sasa wewe unahangaika wewe tu unamfanya kitoweo. Wao ndio Mungu wao, lakini wana hela. Hivi vitu vingine vya ziada vinapatikana kwenye kazi, havipatikani kwenye maombi. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Hawa wanaopita makanisani kuombewa wanakuaga maskini hao, mwisho mafarakano yanatokea. Tuombee kwa kuombewa anatutia moyo, fanya kazi. Anayeomba anakutia moyo, usikate tamaa, fanya kazi.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo umezizungumza hapa mapema, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kusema ukweli, sio mtu wa kunyamaza kabisa katika jambo lolote lile. Majuzi kati hapa tumeona mchungaji kutokea Mwanza, anafahamika kama Mfalme Zumaridi. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea hapa katikati, na akasema kwamba wachungaji wengi wa sasa hivi ni sio wenyewe, anasema ni wachungaji feki, manabii wa uongo, ila yeye ndo nabii wa ukweli, na akasema kwamba watu, kwa maana Mungu amemuonesha, amemtokea yeye mwenyewe, na akasema kwamba watu watamfata yeye wakamwabudu. Itafika hiyo hatua, kwa maana watumishi wote na watu wa Mungu wote wataenda yeye kumwabudu, kwa sababu yeye ndo teule la Mungu kwa wakati huu wa sasa hivi. Na mambo mengine ambayo amekuwa akiyasema, tuanzie katika hilo kwanza. Kama baba wa kiroho, mtumishi pia, kama vile ambavyo yeye anahubiri katika hili, wewe ulivyolisikia ulilichukuliaje ama ulilionaje kwa watu wako kuambiwa maneno kama haya?
Sasa tabu kubwa mimi bwana, siku hizi mambo kila mtu anasema la kwake. Lakini tabu kubwa sio kujumlisha watu wote. Ujue duniani ukijumlisha watu wote unakosea. Hata wanasaikolojia wanaposema watu wafupi wana tabia hii, sio wote. Wanakosea ujue. Kwa hiyo wanasema sio mtu kutafuta mwisho wa miaka 40, sio kweli, sio wote. Wanafanya tu kwa viwango fulani. Kwa hiyo ukisema watumishi wote feki, hiyo ni tabu kubwa sana hiyo. Baadhi unaweza kusema lugha nzuri, unasema baadhi. Na baadhi tupo kweli feki wakati mwingine. Usiseme wenzio, jiangalie mwenyewe kwanza. Kila mtu anajipime nafsi yake mwenyewe. Biblia inaandika, yeye mwenyewe ajipime. Ataenda mbinguni au anazuga. Kila mtu ajipime, maana Biblia inaniambia kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 16, Paulo anaandika Rumi 8:16. Ile mstari wa 15 anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo talia Aba. Mstari wa 16 anasema roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Wewe mwenyewe ndio ujishuhudie kwanza. Mtu mwingine unasikia anakuandikia, hebu jipime kama unafaa kuwa mtumishi wa Mungu. Usiniambie mimi nijipime, jipime mwenyewe kwanza. Maana Biblia inaandika kwenye Galatia sura ya 6, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe mbinguni. Unaona? Jipime wewe mwenyewe kwanza, nijipime mimi kabla ya kusema wengine.
Tunamjuaje huyu ni mtumishi au nabii wa uongo?
Nabii wa uongo maneno yake hayaambatani na Biblia. Kutukana wengine, kusema wengine, hiyo hayaambatani na Bible. Watu hata kama wanakosea wanaombewa, hawasemwi. Kibibilia hawasemwi. Na usiwasemi kama unajua mtu amekosea kibibilia, unakwenda kumuona na yeye mwenyewe binafsi. Ndio Yesu ameagiza kwenye Mathayo kwamba ndugu yako akikosea muone, akikataa waite watu wawili, akikataa mpeleke kwa kanisa, akikataa muache kama mataifa, wala usigombane naye kwa sababu hajakukosea wewe, yupo anayefanya kazi kwake. Sasa wewe, sisi wote wanafunzi tunatukanana, maana yake nini? Yupo aliyetuajiri ndo ataamua mwisho kama huyu feki au sio feki mwishoni. Ndio maana watu wanataka kung'oa magugu kwenye ngano. Yesu akasema yaacheni, mtang'oa vibaya nyie hamjui. Bwana wa mavuno ndo atabagua baadaye magugu huku na ngano huku. Usifanye haraka. We mwenyewe unajua kama utaenda au huendi. Jipange mwenyewe kwanza. Toba mwenyewe, toba binafsi. Kwa hiyo lakini hii imeruhusiwa. Paulo ameandika kwenye Wathesalonike, anaandika Injili itahubiriwa hata kama kwa fitina. Kwenye Wafilipi kule anaandika iwe kwa fitina, iwe kwa kweli, wengine watahubiri kwa fitina, lakini itahubiriwa. Kwa hiyo hawa wameachiwa vyovyote vile wanavyofanya, Biblia inawaruhusu. Kuna watu watapokea, watakwenda mbinguni, wengine watakataliwa.